Wanachama wa UN Club kisiwani Pemba wametakiwa kuwa mstari wa mbele wa kudumisha amani na umoja katika jamii ili kuwezesha suala la kudumisha amani ya nchi na watu wake. Akizungumza na wanachama wa UN Club Pemba na wananchi katika maadhimisho ya siku ya amani duniani huko Mchanga Mdogo, wilaya ya Wete Pemba, mwenyekiti wa klabu hiyo Mohamed Al Hassan amesema kila mwanachama wa klabu hiyo na watu wengine wanalo jukumu la kuilinda amani isitoweke.
Kila tarehe 21 mwezi wa 9 ni siku ya amani duniani, na lengo la amani tunalielewa kwamba bila amani hakuna maendeleo ya aina yote ya kiuchumi, ya kijamii na kisiasa ambayo inapatikana katika nchi. Our work at the United Nations. As we know, peace is much more than a world free of war. It means resilient, stable society where everyone can enjoy fundamental freedom and strive rather than struggle to meet the basic needs. Today, peace faces a new danger, the climate emergency, which threatens our security, our livelihoods, our lives. That is why it is focus of this year International Day of Peace. This is a global crisis. Only by working together we can make our only home peaceful, prosperous and safe for us and the future generation.
Na wananchi walioshiriki katika maadhimisho ya siku ya amani kutoka maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba, ikiwemo wanachama wa UN Club, wamesema suala la amani ni muhimu kwa maendeleo ya taifa.
Kwa hiyo tujue tu kwamba duniani popote, katika nchi yoyote, eneo lolote, amani ndio kitu muhimu kuliko kitu chochote katika nchi hiyo au katika eneo hilo, kwa sababu kama tunavyojua hatuwezi kufanya chochote, kama alivyotoa mfano hapa DC wetu kwamba mwaka jana tulitaka kuifanya hii shughuli kipindi kama hichi, lakini tulishindwa kutokana na kuwa hatuna amani, hatukuwa na amani ambayo imetulia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu aturejeshea amani yetu. Leo tuko hapa tukiwa na furaha na bashasha tele. Kwa umoja wetu sote tuhakikishe kwamba tunaitunza amani ya nchi yetu na maeneo yote yetu yote ambayo tunatokea huko.
Hafla hiyo ilifanyika katika viwanja vya skuli ya sekondari Mchanga Mdogo, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, na kuhudhuriwa na wanachama kutoka skuli mbalimbali za mikoa ya Kusini na Kaskazini Pemba. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Fatma Suleiman.